Yes, ni saa 7 za usiku, saa yangu inaniambia hivyo, na hii ni Mwananchi Digital. Karibu ni kukaribishe, na hapa tulipo ni Airport Dar es Salaam, Julius Nyerere International Airport, na kubwa zaidi kilichotuleta hapa usiku huu ni kwa ajili ya safari ya Simba Sports ambapo wanasafiri kwenda Libya kwa ajili ya kushiriki mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Tukumbuke mchezo huo unakwenda kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 15 mwaka 2024 na ni mwezi huu huu wa 9. Simba haikuanza kwenye hatua ya awali kama tunavyojua kutokana na pointi ilizonazo kwenye klabu za barani Afrika, iliweza kujichukulia pointi nyingi na kuwa katika moja ya klabu kubwa ambazo zinakwenda kuanza kwenye hatua ya mwanzo ya mashindano haya ya ligi barani Afrika, tukizungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tumefika hapa kama unavyoona wachezaji wa Simba wamefika, kocha Fadlu Davids akiongoza kikosi cha Simba kuelekea Libya, na kubwa zaidi ameweza kuzungumza mengi ambavyo alivyojiandaa kwa ajili kuelekea kwenye mchezo huo, amekiandaa vipi kikosi, vipi kuhusiana na wachezaji walioitwa kwenye national team, timu zao za taifa kwa ajili ya kushiriki mechi ambazo zitawafanya kufuzu kwenye kombe la AFCON mwaka 2025. Amezungumza je, kuitwa kwa wachezaji hao kwa namna moja ama nyingine kumemfanya kushindwa kuandaa kikosi chake vizuri. Tukamsikilize kocha Fadlu Davids, lakini pia tumezungumza na Shomari Kapombe ambaye yeye pia amezungumzia maandalizi yao kama wachezaji kuelekea mchezo huo na nini mashabiki wa Simba wakitarajia. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja, tunakuletea taarifa zote kutoka airport Simba ikisafiri kwenda Libya. You're on the way to Libya. How do you prepare your team for the game against Al Ahli Tripoli?
A very, very tough team. Of course, we've analyzed the matches they've played, and extremely experienced team that have been together for quite a long time. But we're well prepared. Our internationals will meet us there, and I think our preparations have gone well, but this is a real test for us to really get to know the players. How can they handle the intense atmosphere? They have fantastic support, and I'm sure the stadium will be full that side. So a huge test for our players, but I'm sure we'll be up for it.
Have you ever played in Libya before?
Yes, I played 3 times in Libya before with Orlando Pirates, and not in Tripoli before because the stadium was closed. We played in Benghazi 3 times. So I know the atmosphere, I know the hostility, I know what we're about to face. But we're playing on a grass pitch. Normally you play in an artificial pitch in Benghazi. But this time we're playing the Tripoli Stadium, and it's going to be a tough game.
Coach, you have some players in the national teams. You have seen them playing, some they didn't play, but how does that situation distract you some one way or another to prepare your team against Al Ahli Tripoli?
No, the main thing for a coach when you see your players is to avoid injuries. It looks at the moment that everybody's injury free. Mukwala started his first match, came on in the second match, and Balua, Shaba and Salim started their match. Of course, we watched the match this evening, and good performances all around. Congratulations to the Tanzania national team. Fantastic win away from home, and we'll get to see our players when they get there. They'll do the medical checks, and hopefully all is ready and raring to go.
Mmejiandaje kama wachezaji kuelekea mchezo wenu wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Nadhani tumeshafanya maandalizi yote na maandalizi tuliyofanya ni maandalizi ambayo yametosheleza, na kitu kilichobaki ni kwenda kutekeleza kile mwalimu ambacho ameweza kutufundisha katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni nzuri na tunaenda kuanza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo maandalizi yote tulioiandaa nadhani yatakuwa ni mazuri kuelekea katika mchezo.
Kwa namna gani mmewatazama wapinzani wenu?
Hiyo kazi yote tumemwachia benchi la ufundi, na kuna vitu katika wiki nzima ambayo tumefanya maandalizi wameweza kutufundisha. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaenda kuvi-apply katika mchezo.
Tumeiona timu ya taifa leo ikicheza vizuri away na kupata matokeo. Nini unazungumza na ukiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao huwa wanaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Nawapongeza wote wachezaji na benchi la ufundi wameweza kujitolea na kuweza kuhakikisha Tanzania inapata point 3.
Wanasimba tegemea nini kutoka Libya?
Naweza kusema kwamba wategemee mambo mazuri na waendelee kuisupport timu yao kama wanavyofanya kila siku.